Kila mwezi Wakomoro wanakuja hapa Dar es Salaam Tanzania, 360 wanakuja hapa. 20% of this number wakuja kwa matibabu, wengine wakuja kwa biashara ndogo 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 ndogo. Sasa Watanzania karibuni sana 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 Komoro, mtajihisi nyumbani, na sisi hapa tunajihisi nyumbani, na tuombe Mungu yariwepese, yasaidie jambo hili la biashara, jambo hili la education, jambo hili all the sectors, tumuombe Mungu yarisaidie inshallah. Hapa Tanzania changamoto kubwa, kuna competition is rough, kuna competition hapa, na kule Komoro kwetu bado wanaanza. Sasa someone who may fail here but he will be successful that side, I guarantee you.
Kwamba unaweza ukashindwa hapa lakini ukafanikiwa.
Hapa kule.
Yeah.
This is a fact, this is a true. Hii ni kweli, na watu kadhaa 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 nimeshaenda. Sasa kwa mfano kuna mama mmoja mwaka jana 2021 ameenda Komoro mara 7, mwanamke mmoja. Kuna mwanamume mmoja ameenda Komoro mara 5. Sasa mimi strategy yangu, ukienda mara moja mbili ya tatu itakuwa free of charge, visa bure, itakuwa bure. Sasa ukienda mara mbili tatu, utaangalia mimi mzee, usisema mzee umesema hii mtafanya, visa itakuwa bure. Ukienda mara mbili ya tatu, free visa of charge. Hapa kuna project, tumombe Mungu, third forum, forum ya tatu, economic forum ya tatu ikendo hawa, yani Extra Mind Tanzania. Nimeshafanya economic forum mbili, moja Komoro, ya pili Zanzibar. Sasa tumombe Mungu ya tatu ike hapa Dar es Salaam. Sasa vijana sisi tuwape jitihadi to encourage them do business in Tanzania as well as in Komoro.
Leo tumekuja na event yetu ambayo ndo tunaitambulisha siku ya leo, inaenda kwa jina la Twenzetu Sokoni. Twenzetu Sokoni ni platform ambayo inakutanisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi katika kupanua masoko. Nia yetu ni wafike mbali. Kama mfanyabiashara ndo kwanza anaanza biashara yake au ana wazo la biashara, basi nia yetu ni kwamba aweze kufikia masoko, apate elimu, apate wadau ambao watamsupport au kumwezesha katika kuyafikia hayo masoko.
Wafanyabiashara gani ambao unaongelea, wakubwa, wadogo au wote?
Wafanyabiashara wa aina zote na wafanyabiashara ambao wengine wana mawazo tu ya biashara au tunaita tayari wameshaingia kwenye game ya biashara. Wafanyabiashara ambao wao ndo kwanza wameanza biashara zao, lakini kuna wale ambao wana experience ya muda mrefu ya biashara ambazo wanazifanya, lakini na wadau ambao wanasupport wafanyabiashara.
Huwa mnawapaga elimu labda kwamba wachangamkie fursa kama hizo kwenye biashara kwa ndani
Yeah, tunafanyaga training za kila wiki, lakini leo tunazindua program rasmi ambayo itaenda mbali zaidi. Hii program imelenga kwa kuwafikia wanafunzi mavyuoni, kwa tutaenda kwa wanafunzi mavyuoni na mashuleni kwa jina hili la Twenzetu Sokoni. Kwa tutazindua social club ambayo itaenda huko mashuleni na vyuoni, lakini tutafikia watu kupitia TV program pamoja na radio program. Itaenda kwa hiyo jina la Twenzetu Sokoni.
Ishu kama hizi mara nyingi tunasikia wanaongea mkubwa sana kwa watu wa ndani, watu wa mikoani mnachukulia.
Mpaka leo hii tutatambulisha wafanyabiashara ambao tayari tumeshawasafirisha kuja hapa, walisikia fursa wakatamani kuja, lakini wengine tutaungana nao kupitia Zoom meeting ambao wako mkoani na ambao wako nje ya nchi.
Nini sio wito kwa wafanyabiashara?
Wafanyabiashara sana sana na washauri au ninawaambia kwamba Twenzetu Sokoni tayari imeshaanza, kwa hiyo wote wakaribie ili tuende sokoni. Masoko ya nje yanatuhitaji. Inawezekana labda mtaji wako sio mkubwa, huwezi kusafirisha bidhaa kutoka nje, container la bidhaa kutoka nje, au kusafirisha, I mean, mtaji wako sio mzuri wewe kuwezesha kuproduce Bidhaa zako ili kufikia masoko ya nje. Kwa tunachokifanya TWENZETU Sokoni, tunajikusanya kwa pamoja kuunda makundi kulingana na biashara ambayo unaifanya ili uweze kusafirisha bidhaa kutoka nje au uweze kusafirisha, I mean, utoe bidhaa kutoka hapa Tanzania na kuvipeleka sokoni.
Kiukweli tumeipokea hii kama fursa, na leo tumekuja na wawakilishi wetu hapa wanachuo, na wamepata fursa ya kusikia, na tumefurahi sana kwa fursa hii kama wanachuo, na kama walivyokwisha kujuza hapa muasisi wa hii taasisi kwamba wanakwenda hadi machuoni. Kiukweli kwa niaba ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam tunawakaribisha sana na tupo tayari kuwapokea muda na wakati wowote. Milango yetu ipo wazi, na sisi kama wanachuo, kama Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema kwamba lazima vijana tujifungue kiupeo, basi tupo tayari kujifunza kutoka kwao, na watakapokuja basi tutawakaribisha vizuri. Na tumefurahi sana siku hii ya leo kwa kupata training yao.
Kwetu hii programu ya TWENZETU Sokoni inatusaidia kuongeza masoko. Kama hapa tumekutana na hao wabalozi wa Komoro. Sisi wenyewe tukiwa tayari wameshatoa ofa kwamba hatutaenda kwa visa, watatulegezea masharti ya kuweza kwenda kufanya biashara kule. Kwa hiyo tukiwa tayari sisi wenyewe tunawafuata na kutafuta masoko huku na kupeleka bidhaa zetu. Kwa hiyo hii programu inatusaidia sana kuongeza masoko
Lakini wewe mwenyewe kwa maono yako hali ya soko unaionaje kwa sasa?
kwa soko la hapa nchini. Hali ya soko la hapa nchini sio mbaya sana. Ni utafutaji tu mwenyewe, utafutaji wa wateja. Ukiwa mtafutaji wa wateja unapata. Kwa sababu wateja wengi tunawafuata, hawatufuati. Ndio maana sisi tunafanya biashara yetu, tunafanya delivery. Sehemu mbalimbali tunapeleka kwa kufanya delivery. Mtu anapiga simu anataka kupelekewa bidhaa zake nyumbani, anataka kupelekewa bidhaa zake ofisini, tunampelekea. Wengi tunawafuata.
Unawashauri nini sasa wafanyabiashara wenzako katika kuchangamkia fursa kama hii ya TWENZETU Sokoni?
Nina washauri wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu kujitokeza mara hizi fursa zinapokuwa zinatangazwa, kujitokeza kwa wingi, kuja na bidhaa, kutangaza kama hivi, na wateja wanapatikana. Mungu atatusaidia.
Tumeipokea kama fursa nzuri kwetu sisi, lakini tuna mpango kwamba kwanza kabla hatujapokea hiyo fursa, tuiboreshe kwanza bidhaa yetu, tuweze kuweka logo, tuweze kuiboresha zaidi ya hapa ilipo, then ndo tutaweza kupeleka nje na kusambaza zaidi.
Unawashauri nini sasa vijana wenzako ambao ni wanachuo nao wanatamani kufanya biashara kama nyie lakini wanakwama?
Mimi ningependa kuwashauri kwamba kabla hujafanya biashara, wewe kama wewe kwanza ujitambue, na pia utambue ni nani unapaswa kufanya naye biashara, kwa sababu katika biashara you need a partner, unahitaji mtu wa kusaidiana naye. Ukifanya biashara wewe kama wewe, wakati mwingine unaweza ukakwama kimawazo, ukakwama kifedha na ukakwama katika vitu vingine. Kwa hiyo unapokuwa na mtu, it's either anaweza akawa rafiki au anaweza akawa mtu mwingine tu ambaye ukampata mkaendana mawazo, mkaendana goals. Na ukimpata mtu wa hivyo, utaweza kufahamu ni wapi unaelekea katika hiyo biashara ambayo unataka kuifanya.